Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba yangu, ninashuka chini sana ili wewe Mungu ukapate kuinuliwa. Sio kwa akili zangu wala sio kwa nguvu zangu, ni kwa uweza wako Mungu Roho Mtakatifu kunipa neema, kibali na upendeleo wa ajabu siku ya leo kuwepo katika madhabahu yako takatifu. Ninakushukuru Mungu, ninakutukuza, ninalihimidi jina lako siku zote za maisha yangu. Ninajinyenyekesha chini ya mkono wako ulio hodari, ili Mungu wewe ukapate kuinuliwa juu sana. Ninaomba kwa ajili ya ibada ya neno Mungu, ninaomba kwa ajili ya neno la uzima ambalo umenipa, niliachilie kwa watoto wako uliowaumba kwa sura na kwa mfano wako. Bwana Yesu, ninaomba mbegu ambayo ninakwenda kuipanda, Mungu, ninaomba katika jina la Yesu, wewe uliye mpanzi, ninaomba mbegu ikapate kuota katika mioyo yetu, ikazae makumi elfu mamia, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakwenda kinyume na kila roho zinazojiinua kinyume cha elimu ya Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakwenda kinyume na kila uvuvio wa mawazo mabaya na kila roho zinazopinga neno la Kristo, watu wa Mungu wasipokee. Ninapinga na kuharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Asante Mungu Roho Mtakatifu, uliye mwalimu wetu na msaidizi wetu, ukatusaidie tukapate kulisikia neno, tukapate kuwa watendaji wa neno, tukaishi sawasawa na neno, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu yako ya thamani, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Kichwa cha somo kinasema matokeo halisi ya neno la Mungu. Msomaji wangu, naomba twende katika kitabu cha Mathayo, Marko Mtakatifu ile sura ya 4.
Kwa nne mstari wa kwanza nasema, akaanza kufundisha tena kando ya bahari, wakamkusanyikia makutano mkubwa mno, hata yeye akapanda chomboni akakaa baharini. Mkutano wote ulikuwako juu ya nchi kavu kando ya bahari. Akawafundisha mambo mengi kwa mifano, akawaambia katika mafundisho yake, sikilizeni, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Ikawa alipokuwa akipanda, mbegu nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila. Nyingine ikaanguka penye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota, kwa kuwa na udongo haba, hata jua lilipozuka ilianguka, na kwa kuwa haina mizizi ikanyauka. Nyingine ikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikaisonga isizae matunda. Nyingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikimea na kukua na kuzaa moja 30, moja 60 na moja 100. Akasema, aliye na masikio ya kusikia na asikie. Naye alipokuwa peke yake, wale watu walimzunguka na wale thenashara walimuuliza habari za ile mifano. Akawaambia, ninyi mmejaliwa kujua siri ya ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje yote hufanywa kwa mifano, ili wakitazama watazame wasione, na wakisikia wasikie wasielewe, wasije wakaongoka na kusamehewa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Tumeona jinsi huyu ni Yesu Kristo yeye mwenyewe. Bwana Yesu alikuwa yeye akifundisha kwa mifano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo alikuwa ni mwalimu mzuri. Alikuwa anatumia mifano kuwafundisha watu makutano. Tupo pamoja wapenzi? Tunaona alitumia mfano wa mpanzi.
Amen.
Alitumia mfano wa huyu mpanzi akiwa akifundisha katika huo mkutano. Tunapoangalia mstari wa 4 anasema ikawa alipokuwa akipanda mbegu nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mpanzi ni Bwana wetu Yesu Kristo, na mbegu ni neno la Mungu. Tupo pamoja wapenzi? Kwa hiyo Bwana Yesu alikuwa anatoa mfano, hakitolea mfano kwamba mpanzi alikuwa akipanda mbegu, alikuwa akiachilia mbegu.
Amen.
Kwa wale wakulima tunaelewa, alikuwa akiachilia mbegu. Unapoachilia mbegu, kuna nyingine inaweza ikaota, kuna nyingine inaweza isiote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunaona kupitia mstari wa 4 anasema kwamba ikawa alipokuwa akipanda mbegu nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila.
Kwa hiyo hata tunapokuwa katika hali ya kawaida katika mambo ya kilimo, unaweza ukapanda mbegu, wakaja ndege wakala nini? Wakala zile mbegu, lakini sio kama watakula mbegu zote, hapana. Zipo nyingine ambazo zitaota. Kwa hiyo huu mfano ambao Yesu Kristo aliutoa katika makutano, akasema kwamba mbegu nyingine zilianguka nje, yani kando ya njia. Ni kwamba neno la Mungu linapokuwa likifundishwa, kuna wengine watalisikia na kulipokea, na kuna wengine yani hawasikii wala hawawezi kupokea chochote. Na maana unaweza kushangaa umetoka kwenye ibada ukamuuliza mtu, leo mlijifunza nini? Hivi leo mtu yani hasikumbuki kwamba tulijifunza nini, asikumbuki hata neno gani liliachiliwa pale madhabahuni. Labda jamani, Jumapili huko Mbeya mlijifunza nini Jumapili? Mtu anaanza kutafakari. Hizo ni mbegu ambazo zilikuwa pembeni ya nini? Ya njia, ambazo hazikuota. Ina maana kuna watu ambao Yesu Kristo ametoa kwa mfano kwamba mpanzi alipopanda mbegu, ile mbegu iliyoanguka kando ya njia ni mfano wa wale watu ambao wanaweza wakawa hapa katika nyumba ya ibada, neno la Mungu linapoachiliwa, hakawa yeye yupo yeye kama yeye, lakini hasisikie lile neno, yaani hasipokee kitu chochote. Hiyo inakuwa ni mbegu ambayo ipo kando, yaani iko pembeni. Hiyo mbegu haiwezi kufanyaje? Haiwezi kuwa na matokeo yoyote. Na mfano wa pili, Bwana Yesu akasema kwamba hiyo mbegu ambayo haijaota, ambayo iko kando ya njia, ni nyepesi sana ndege kuja kufanyaje? Huila, si iko pembeni. Yaani ni rahisi sana mtu wa namna hiyo ambaye halipokei neno la Mungu, ni rahisi sana kupotea, kwa sababu si haijui ile kweli ya Kristo. Kwa hiyo ni rahisi sana kupotea. Kwa hiyo hapo Yesu anasema kwamba hiyo ndio mbegu ambayo ndege amefanyaje? Ameila. Ni ambayo roho ya uharibifu inaingia kumharibu mtu ambaye yeye hapokei lile neno. Ni rahisi sana kuharibiwa kwa sababu yeye sio mpokeaji wa neno, kwamba neno kalisikia lakini halimo ndani yake. Ni rahisi sana kudanganyika mtu wa namna hii. Bwana Yesu asifiwe wapenzi. Yaani ni rahisi sana mtu wa namna hii kudanganyika kwa sababu ile mbegu, lile neno la Mungu halipo ndani yake, liko pembeni. Kwamba anapokuja yule ndege wa uharibifu, shetani anapokula ile mbegu, ina maana ni rahisi sana hata mharibu anapokuja au hata akatokea manabii wa uongo, ni rahisi sana mtu wa namna hii kupotea kwa sababu hana neno la Mungu wapi? Ndani yake. Kwa hiyo atakapoambiwa neno lolote, kwa sababu hajui kweli, neno halimo ndani yake, ni rahisi sana mtu wa namna hii kuharibiwa. Ndio wanasema kwamba ndege amekula nini? Ile mbegu. Kwa hiyo tunatakiwa wana wa Mungu tumuombe Mungu sana. Mpanzi ambao anapokuwa anapanda mbegu yake, yani neno la Mungu linapokuwa linaachiliwa, tunamwomba Mungu atupe ile neema ya ile mbegu ya Mungu iingie ndani, isiishie kando, isiishie pembeni kiasi kwamba ndege akapata nafasi ya kuja kuichukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Alafu tunapoangalia mstari wa 5 anasema nyingine ikaanguka penye mwamba pasipokuwa na nini? Na udongo mwingi, mara ikaota kwa kuwa na udongo haba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mbegu nyingine zinaweza zikaota japokuwa zina udongo nini? Haba. Udongo unakuwa ni mchache lakini inaota. Lakini mbegu ya namna hii pia ni rahisi kuharibiwa kwa sababu udongo wake huko ni haba. Kwa hiyo tunapaswa na kumwomba Mungu atupe ile neema yake ili neno la Kristo likae kwa wingi wapi? Ndani yetu, ili tuwe na udongo mwingi kiasi kwamba ile mbegu inapopandwa inakutana na ule udongo. Unapokuwa unachimba afu unapanda mbegu, unapoifukia, Bwana Yesu asifiwe, tunaelewana? Unapofukia ule udongo ni mwingi. Ni ngumu sana kama ile mbegu umeifukia, umeifunika na ule udongo ulio mwingi, ni ngumu sana hata huyo ndege kuja kufanyaje? Kuja kufukua na kutoa hiyo mbegu. Ni mara chache sana mwalimu akaja kumharibu huyu mtu ambaye ana udongo mwingi, ana neno kwa wingi ndani yake. Ni mara chache sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Tunaendelea kuangalia hii mifano ya Bwana wetu Yesu. Anasema kwamba Nyingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikimea na kukua na kuzaa moja 30, moja 60 na 100. Umeona hizi ambazo zimeanguka katika udongo mzuri. Kwa hiyo neno la Mungu linapoanguka katika moyo wa mtu ambaye yuko tayari amejifunua kutaka kusikia neno la Mungu, ni rahisi sana huyu mtu maisha yake kutoa matunda, maisha yake kuwa na matokeo. Kwa maana unapokuwa na neno la Mungu ndani yako, yaani ni rahisi sana kusimama na neno la Mungu na ukaomba, kwa sababu Mungu siku zote analiangalia neno lake apate kufanyaje? Kulitimiliza. Kwa hiyo unapokuwa na neno la Mungu ndani yako limejaa kwa wingi, huo ni udongo mzuri. Unapata ujasiri hata kwenda mbele za Mungu na kumwambia Bwana, umesema hivi na hivi kupitia neno lako, na Mungu akafanya na Mungu akaweza kutenda, na ukasimama kabisa imara. Hata mharibu anapokuja kukuharibu, anaweza akaja mtu akaja kukujaribu kwa njia hiyo hiyo neno la Mungu, lakini kama ulijui vizuri, nataka nikwambie mpenzi, unajikuta umepotea. Lakini kama neno la Kristo limepandwa katika udongo mzuri, lipo ndani, limejaa, kwamba mtu atakapokuja kunidanganya labda Nazarena kwamba kwa habari labda mafunuo, maana wengi watumishi wengine labda huwa wanapinga kwa habari ya zaka, wanapinga. Lakini kama upo kwenye udongo mzuri, unajua kabisa neno la Mungu limesema nini, huyu mpanzi amepanda mbegu gani? Neno la Mungu limesemaje? Mungu yeye mwenyewe amesemaje labda kupitia neno lake kwa habari ya zaka. Unapojua kwamba kama Mungu mwenyewe ameamuru kwamba atatubariki kupitia zaka, nataka nikwambie mpenzi, hauwezi ukaharibiwa kwa namna yoyote ile. Utasimama imara kwa sababu mbegu yako ambayo ni neno la Mungu limepandwa ndani ya udongo ulio mzuri. Kwa hiyo huwezi ukateteleka kwa namna yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Mimi hapa niliweka katika hizi notes zangu kwamba nikasema ule mfano wa kwanza, mbegu iliyoanguka kando ya njia, ndege wakala, nimeshaelezea. Lakini ile pili akasema mbegu ilianguka kwenye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi, ikaota na udongo haba. Mbegu hii iliungua kwa jua kwa sababu ya nini? Ya udongo haba, kwa kuwa ulikuwa hauna mizizi, ikanyauka. Kwa hiyo tunatakiwa kuwepo ndani ya udongo ulio mwingi, hata jua linapokuja kwa namna gani. Kuna wakati tunapitia katika mambo magumu, yaani tunaona kabisa tunaungua wapenzi. Kuna mambo yanatokea magumu yanatukatisha tamaa. Yaani unakuta mtu wa Mungu unakata tamaa, unasema Baba, kwa nini napitia haya na nimeokoka, ninampenda Yesu, najitahidi kuishi na neema ya Kristo, nalibeba kuishi katika maisha ya utakatifu, lakini kwa nini ninapitia haya? Lakini kama wewe upo katika udongo mwingi, na maana mizizi ile imezama katika ule udongo mwingi, wewe hauwezi kuungua. Lakini kama mizizi yako ni michache, ni rahisi hii mizizi ikapata kuungua. Sasa nataka niwaambie mfano wa mtu, aina ya mtu wa hivi. Naomba wewe unayeandika uandike. Aina ya mtu ambaye yeye udongo wake ni haba na amepandwa, lakini mizizi yake ina hata jua likipiga inakuwa rahisi kunyauka. Yaani kuna wakati kuna mambo yanaweza kutokea kibinadamu magumu, alafu unakuta mtu wa Mungu anakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inatutokea. Unakuta mtu wa Mungu anakata tamaa kabisa, anasema kwamba hapana, Mungu amesema hata tuacha wala hata tupungukia kamwe. Ninajua hata katika hili mimi nitafanyaje? Nitachomoza tu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hiyo naomba ujue kabisa kwamba aina ya watu hao ni wale watu ambao wepesi kukata tamaa. Kama wewe unajiona kuna wakati kuna mambo yanatokea afu unakata tamaa kwa haraka, jua kabisa kwamba wewe mizizi yako ipo juu juu, kwamba hata jua linapokuja likapiga ni rahisi wewe ukanyauka, ukasinyika, ukakata tamaa na kusema kwamba Baba Mungu ameniacha. Mimi mwenyewe kuna wakati mizizi yangu ilikuwa iko nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tupo katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunazaliwa na tunakuwa taratibu. Hakuna mtu aliyezaliwa na kuanza kutembea hapo hapo, hapana. Tunapozaliwa mtoto anaenda kitovu kinakatika, unaanza hatua mama. Na hata sisi wana wa Mungu tunapookoka, kuna hatua fulani tunaenda taratibu taratibu ya kuukulia wokovu na kujua nini neno la Mungu. Na mimi kuna wakati nilikuwa bado mizizi yangu ipo chini, ipo nje yani. Ipo nje. Ina maana jua likija likipiga ile mizizi sinasinyaa wapenzi.
Najikuta nakata tamaa. Naanza kuona mbona haya mambo ni magumu. Mbona wakati sijaokoka, sijamjua huyu Yesu, mbona nilikuwa nafanikiwa? Mbona mambo yalikuwa ni mazuri? Sasa mbona nimeokoka afu mambo ndio yamekuwa tight namna hii? Kumbe mizizi ilikuwa bado iko nje. Nilikuwa bado sijafunikwa ndani ya udongo ulio mwingi. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu sasa hivi hatukuzwe Kristo. Niko ndani ya udongo mwingi. Yaani hata lije kitu cha namna gani, sasa niko ngangari kinoma.
Amen.
Sitishwi na kitu cha namna yoyote ile. Kwa sababu ninajua Mungu yuko pamoja na mimi.
Amen.
Na huyu Mungu amesema hata niacha wala hata nipungukia kama. Kwa hiyo hata hili ninalolipitia, Mungu yuko pamoja na mimi.
Amen.
Sisinyei tena, sikati tamaa tena kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nimemruhusu huyu mpanzi kuipanda mbegu yake ndani ya moyo wangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo moyo wangu una mbolea. Mbolea yani nadhani unaelewa mbegu yoyote iliyowekewa mbolea jinsi ambavyo inastawi. Kwa hiyo kila siku naendelea kustawi kupitia nini? Kupitia ili neno la Kristo. Kwamba hata kama kuna kwenye kitu, hata huwa namwambia mpenzi wangu, rafiki yangu, huwa kwamba labda mwanzoni nilikuwa natetereka nikisikia kwa habari ya jambo fulani, lakini sasa hivi aisee, shetani anameza wembe.
Amen.
Yaani siteteleki. Yaani niko ngangari kinoma, yani niko vizuri sana.
Amen.
Niko ndani ya udongo ulio mwingi. Sitishwi na jambo lolote lile. Nataka niwape ushuhuda kidogo. Hata nilipoambiwa kakaangu anaumwa, anaumwa, anaumwa na hali mbaya. Na hata mke wake aliponipigia simu akasema, yaani mume wangu anaumwa, sijui, yaani yeye kwa akili zake, kwa sababu yuko katika mizizi iko nje, jua limeshampiga kashasinyaa. Kwa hiyo akataka kuniambukiza na mimi ile hali ya kusinyaa kwake. Mimi nikamwambia nitakuja huko, Mungu ni mwaminifu, atapona. Nilifika kweli pale wodini, nilimkuta yuko anatumia oxygen. Kwa hali ya kibinadamu unaweza kusema kwamba huyu mtu itakuwaje? Lakini nilimwambia Mungu, umesema hautatuacha. Hata kupitia sisi ni makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Pengine mtu katika familia yako, labda wewe umeokolewa, wenzako ndugu zako wote hawajafanyaje? Hawajaokolewa, hawana neema ya wokovu, hawamjui Mungu. Wewe ndio umefanywa kuwa kuhani katika familia yako. Inabidi usimame mpenzi, uombe kabisa imara kwa ajili ya ndugu zako. Kwa hiyo mimi nilimwambia Mungu, hata kwa hili ninajua unataka utukuzwe. Ninajua Mungu unafanyaje? Unataka utukuzwe kupitia hili jambo. Nimefika pale Muhimbili, kwanza hata kabla ya kwenda wodini, nimefika pale Muhimbili. Wale walinzi kwa sababu wameweka masharti magumu sana, wanaingia watu wawili tu. Tayari alikuwa ameshaingia mke wake, alafu ameshaingia na mama yetu mdogo. Na nikifikiria nimesafiri usiku kucha, nimetokea Mbeya na nimekodi boda mpaka Muhimbili, hela niliyoitumia ni nyingi. Nikamwambia Bwana Yesu, naomba unipe kibali niingie nimuone ndugu yangu. Yaani nilishangaa yule malaika alinyanyua, kuna huyo mama ni mnoko, alinyanyuliwa kwenye kiti akaondoka, akabaki yule binti. Nikamwambia mpenzi, naomba uniruhusu nimuone ndugu yangu. Nimetokea Mbeya, nimesafiri usiku kucha na Mungu amenifikisha salama. Na wapenzi, nataka niwaambie, tulipofika tu pale kwa Magufuli, yani basi ambayo tulikuwa tumelipanda, kitendo cha kukanyaga pale, lile basi pale pale tairi pa. Nikasema hey, jamani nini? Wakasema ni basi letu. Nikasema asante malaika mwaminifu, umeifanya kazi yako kwa uaminifu, nenda zako. Kwa sababu pengine kuna kitu kibaya zaidi kilikusudiwa juu yangu. Pengine hilo lipancha lingepatikana njia, lakini malaika alikuwa na mimi njia nzima mpaka akahakikisha nimefika pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa nikawaza kwa akili za kibinadamu kwamba hivi nimetoka, nimefikishwa mpaka hapa salama na huyu malaika mwaminifu ambaye Mungu amesema atatulinda pande zote. Huyu malaika najua yuko pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimefika Muhimbili sasa, yule nesi ananizuia kuingia. Akasema wewe malaika ambaye ulikuwa pamoja na mimi kutokea Mbeya mpaka hapa. Nikamwambia naomba unipe kibali kwa huyu. Yule nesi alinyanyuliwa akaondoka, akabaki yule binti. Akasema dada, unataka kunitia majaribu? Nikamwambia mpenzi, wala sikutii majaribuni. Naomba unipe nafasi. Naingia tu dakika mbili namuona natoka. Sawa. Akaiba kadi akalipa, nikaingia.
Nataka niwaambie ndugu zangu ni nini? Mruhusu mpanzi apande mbegu ndani yako, alafu mwambie Mungu, ninaomba mbegu ambayo unaipanda ndani yangu iwe ndani ya udongo ulio mwingi, kwamba hata kama kitakuja kitu cha namna gani kisinikatishe tamaa, nisisinyae, nisikate tamaa.
Amen.
Tupo pamoja wapenzi? Sikujali ile hali, nikaenda pale nikamuona ndugu yangu, yeye aliponiona machozi ya kumlengalenga, maana ananiita mama, akaanza kama ile anataka kulia. Mimi nikamwombea, nikamwambia wala mpaka dakika hii huko hai, Mungu yuko pamoja na nani? Na wewe. Kwa sababu madaktari wanasema mapafu yake yamelika, hawezi kujitegemea kupumua nini kwa pumzi hii ambayo jamani sisi tunatumia ya bure wapenzi. Lakini nikamtia moyo ndugu yangu, nikatoka nje. Nimeshinda jioni nikarudi. Nikaendelea kumsihi Mungu. Siku ya kwanza, siku ya pili, karibia siku 7 yuko ndani ya oxygen. Nikamwambia Mungu, najua unaweza. Wapenzi, nataka niwaambie, unapopatwa na jambo lolote utamtafuta Mungu. Nikasema nataka niende na kwa Mwamposa. Saa 9 na dakika 16 niko uwanjani. Saa 9 usiku. Saa 9 dakika 16 walinzi wakasema, mama wewe sasa hivi hauwezi ukaruhusiwa kuingia humu ndani. Humu ni saa 10:30. Nikasema hamna shida. Nikaenda nikakaa kwenye benchi, lakini nasubiri uponyaji kwa ajili ya nani? Ya ndugu yangu. Kwa sababu unasema Mungu, hata watumishi wako ambao umewainua wamefanyika baraka kwa wengine, sisi tutakapoamini tutathibitika.
Amen.
Nataka niende hata kwa Mwamposa, nikikanyaga pale nasema naenda kama vile mimi ndio huyu Pascal Dominic. Namkanyagisha ndugu yangu pale kwa jina la Yesu, akapata kupumua kule Muhimbili. Ilipofika saa 10:30 wapenzi, kama vichaa, nikapata na dada mmoja hapa wa hapa Mbeya. Tulikimbia tukakaguliwa tukawahi viti vya mbele. Mimi nilikuwa tunasema Mungu, mimi ni kuhani wa familia yangu. Bwana Yesu, naomba umponye ndugu yangu. Kitendo cha mimi kukanyaga hapa ni imani. Maana imani pasipo matendo imefanyaje?
Imekufa.
Imekufa. Kwa hiyo nataka nikwambie mpenzi, weka neno la Mungu wapi? Ndani yako. Kikija chochote, wewe kimbilia neno la Mungu. Hii ndio mbolea. Hautatayarika kamwe. Nimetoka pale ibadani. Jamani, ushuhuda unaboa unajenga.
Unajenga.
Nimetoka pale nimechukua na mafuta yangu nikakodi boda tena. Kutoka Kawe mpaka Muhimbili nikalipa hela nzuri tu, nadhani mnaelewa. Nikasema acha nitoe hii sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya ndugu yangu. Nilipofika pale nilimnyosha yale mafuta kama anakunywa maji. Gudu gudu gudu. Ah, dada, nipake na kifuani, nikampaka. Dada, na tumboni nikampaka. Dada, nataka kutoa oxygen, nikamwambia haleluya. Akaitoa ile oxygen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaanza kuongea, anapenda story kama mimi. Nikamwambia usiongee sana utanifukuza hapa. Ongea taratibu ili kesho niruhusiwe kuja. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie wapenzi, Mungu wetu anaweza. Huyu mpanzi ambaye ni Bwana Yesu amepanda mbegu nzuri njema katika mioyo yetu. Nataka niwaambie, tukikubali sisi hii mbegu ya Kristo kuota ndani ya mioyo yetu, nataka niwaambie mtaona matokeo dhahiri ya neno la Mungu katika maisha yenu.
Amen. Amen.
Kesho nimerudi hospitali, kakaangu katolewa oxygen.
Amen.
Wale madaktari tu wakana wananiita mimi pacha kwa sababu tunafanana fanana. Wakaniambia wewe pacha, ukifika hapa mgonjwa anaongea sana. Kaanza kupiga paka story kwenye simu. Sasa punguza maneno. Kwa hiyo nikifika pale mimi tu nanena, nanena, naogopa hata kuongea na mgonjwa. Lakini nikamtukuza nani? Mungu. Kwa sababu Mungu alinipa ile hekima kusema nimtafute zaidi ili Mungu aonekane. Mungu alionekana wapi katika? Lakini ningeyumba na zile basti basti za wanadamu. Nataka niwaambie pengine ningempoteza nani? Ningempoteza ndugu yangu. Lakini mpaka leo ndugu yangu yupo huko anaendelea na ujenzi wa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Japo kuna vitu viliinuka ambavyo havikuwa vizuri vya utukufu, lakini nataka niwaambie wapenzi wangu, chochote kisichokuwa cha kimungu hakitasimama kwa wana wa Mungu.
Amen.
Yaani, lakini nikasema Mungu utukuzwe wewe. Kwa sababu nasema Mungu, chochote Kilicho kisichokuwa cha kimungu hakitasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapenzi, tusiwe watu ambao tuko kwenye mizizi iliyo wazi. Yaani kwamba ukisikia kitu kidogo unaanza kusinyaa, Mungu ameniacha, binti mzuri, binti mzuri, mrembo. Unajua kabisa kwamba kila mtu, kila mwanamke, Eva alikuwa na Adam, si ndio? Kwa hiyo unajua kabisa Adamu wako huyu binti mzuri, unajikuta kwa sababu mizizi ipo nje, anatokea kijana anakudanganya, tayari umeshaanguka kwenye uzinzi. Sana kusongosonga, mambo yanakusonga, unakosa muda hata wa kuomba, unakosa muda wa kusoma neno la Mungu, unakosa muda wa kumtafakari Mungu, unakosa muda, ulikuwa mfungaji, unaacha, unafanya nini? Yaani hii ni aina ya watu wenye shughuli nyingi kiasi kwamba wao neno la Mungu ni gumu kuwa na matokeo katika maisha yao. Kama umesongosongwa na miba, umesongosongwa, jua kabisa yaani neno la Mungu ni gumu sana kuwa na matokeo katika maisha yako. Tusikubali tusongwe na shughuli jamani duniani hapa. Nataka niwaambie wapenzi, yaani hapa duniani sisi ni wapitaji. Unapopata neema ile, bora usongwe na malaika. Bwana Yesu asifiwe. Bora usongwe na hao malaika ambao Mungu amesema watatuzingira pande zote. Bwana Yesu asifiwe. Bora usongwe nao hao, lakini usikubali kusongwa sana na shughuli za muda, yani za dunia zinazopita kwa muda mfupi. Usikubali usongwe. Tupo pamoja wapenzi wangu?
Amen.
Tusikubali kusongwa na shughuli za dunia hii ambayo kwa kitambo kidogo sana mtu unaondoka. Wanasemaga watu sijui mbinguni mbali. Nataka nikwambie mbinguni ni karibu. Ni karibu. Kuna jamaa mmoja askari tulikuwa tunaishi naye Dodoma, nilimkuta pale Muhimbili jirani, tulikuwa tunakaa naye jirani. Nilimkuta pale anashangaa Nazareth. Na nilikuwa nikimwambia kakaangu, namwambia na yeye nikampa na mafuta ya upako na maji ya upako nikamnunulia nikampa kwa imani. Yule kaka alikuwa naye ana fight, ana fight jamani. Ana fight kupumua. Ananiambia dada, sijui nilipokosea wapi, Mungu anisamehe. Nimekosea wapi? Madaktari wamechunguza, wamechunguza hawaoni chanzo kinachosababisha yeye kushindwa kupumua. Kaanza kuumwa toka Disemba. Mwaka mpya wengine tunasosomola kuku, yeye yuko ana fight pumzi. Mpaka juzi niko pale Muhimbili, yule kaka kafa. Yule kaka amekufa, nililia sana. Alikuwa anasikiliza mahubiri, yeye ni alikuwa anasikiliza mahubiri. Kila ukimwambia mtumishi huyu mzuri anamdownload, ana download, anamfuatilia. Muda wote anasikia kwaya mahubiri, yani alijisogeza. Na nataka niwaambie wapenzi, hivi kipindi hiki sisi tuna nguvu, tumtafute Mungu kwa uaminifu.
Amen.
Hivi Nazarena hapa na nguvu nimtafute Mungu kwa uaminifu. Sio pale siwezi kupumua ndo naanza kumuita Yesu. Yesu. Jamani, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kipindi hiki ambacho una pumzi ya bure, na pale kila siku unalipia kitanda 40,000, bado hiyo pumzi unailipia. Lakini tunapumua pumzi ya bure mpaka nikanambia Yesu, nakushukuru ndio maana napumua bure. Hey, ukienda hospitali ndio utajua kwamba Mungu yupo na Mungu anatupenda kupita kiasi. Yule jamaa alifight. Unamuongoza sala toba kila siku, anataka umuongoze sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tuko hivi tuna nguvu, wala tuna mpango. Kwa sababu tuko tuna nguvu. Kwa sababu tunaipumzi ya uhai. Jamani, tusidanganyike, tusiwe na kiburi cha uzima. Tumuombe huyu mpanzi atusaidie, tuishi ndani ya neno lake. Tuishi ndani ya makusudi ya neno lake wapenzi. Ili hata kama itatokea kwamba Nazarena nimeanguka ti, lakini Mungu anajua. Wakati nina nguvu nilimkimbilia, nilimtafuta. Mfano mwingine nasema hii ambayo nasema kwamba nyingine ikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa matunda, zikamea na kukua na kuzaa moja 30, moja 60 na moja 100. Umeona ilivyo faida eh?
Amen.
Umeona ilivyo faida?
Amen.
Kwamba kumbe mbegu inapoanguka katika udongo mzuri inazaa matunda, afu matunda hayo yanamea, yani yanachanua.
Yanakuwa matunda hayo yanazaa. Hivi utajisikiaje pale nyumbani kwako una mti ambao hauzai matunda, umewekea mbolea, huo mti unakuzomea tu, hauna matunda yoyote. Si unatamani hata ukate? Unaposoma kwenye neno la Mungu kuna sehemu Yesu naye ni mwanadamu, alivaa katika hali ya wanadamu, alisikia njaa. Amepita katika ule mtini, ule mtini hauna matunda yoyote. Yesu akasema huu bora, yaani akautamkia kama laana, kesho usifanye ule mti kesho yake ukafanyaje? Ule mti ukasinyaa. Jamani, tusio watu wa kusinyaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukawe watu wa kuzaa matunda. Yaani maisha yetu wana wa Mungu yakawe ni maisha ya kumzalia Mungu matunda. Kwamba hey, Nazarena nimemea sasa kwa kuwa nimemea sasa naweza nikazaa matunda. Nikazaa matunda hata nikawaambia ndugu zangu kwa habari ya wokovu. Kumzalia Mungu matunda ili Mungu akapate kutukuzwa katika maisha yetu. Tuwe ni watu wa kumzalia Mungu matunda. Tusiwe ni watu wa kusababisha matunda ambayo mbegu ambazo Mungu amezipanda na kutoa matunda zikasinyaa, tutahukumiwa siku hiyo ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutahukumiwa hiyo siku ya mwisho. Hapa kwenye huu mstari wa 9, kama tuko pamoja wapenzi. Neno la Mungu linasema akasema, aliye na masikio na nini ya kusikia anafanyaje?
Nasikia.
Asikie. Huyu Bwana wetu Yesu Kristo anasema. Hapo kaisha watolea mfano, anasema haya, aliye mwenye masikio ya kusikia asikie, asiye na masikio basi asifanyaje? Asisikie. Lakini kwa sababu sisi tuna Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wetu, ni kiongozi wetu, anatusaidia, tunaweza kusikia nini? Kusikia neno la Mungu. Na kama tunaye msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu ambaye anatusaidia kusikia neno la Mungu, ni rahisi sana kumzalia Mungu matunda. Ni rahisi sana hii mbegu kuwa na matokeo katika maisha yetu. Kwamba hata kama chochote kitakuja kitu cha namna gani, dhoruba za namna gani, lakini maadamu tumesikia neno la Mungu na hili neno liko ndani yetu katika udongo wenye rutuba, basi tutaona matokeo ya nguvu ya ufalme wa Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Mstari wa 12 anasema ili wakitazama anasema akawaambia ninyi, tunaendelea 11 nimalizie. Akawaambia ninyi nimejaliwa, mmejaliwa, yani sisi tumejaliwa kujua nini? Siri ya ufalme wa Mungu. Bali kwa wale walio nje yote hufanywa kwa mfano, ili wakitazama watazame wasione, na wakisikia wasikie wasielewe, wasije wakaongoka na kufanyaje? Na kusamehewa. Kwa hiyo sisi tumepata neema jamani ya kusikia na tumejaliwa kusikia neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu Robert, naomba unisomee kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10. Isaya 6:9 na wa 10.
Biblia inasema Isaya 6:9, naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, polizeni kusikia lakini msifahamu, polizeni kutazama lakini msione.
Haleluya.
Amen.
Hapa tunaona kabisa kwamba tunaambiwa hole, kwa sababu shetani mara nyingi shetani ndio huwa anazuia watu wa Mungu wasisikie nini? Wasisikie neno la nani? Neno la Mungu. Hata mtu anaweza akalisikia neno la Mungu lakini asilielewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza mtu akalisikia neno la Mungu kabisa, akalisikia neno la Mungu, akatiwa moyo na neno la Mungu, lakini hili neno asilielewe. Hii inafanywa na shetani. Shetani anazuia kwa sababu sasa huyu mtu akisikia neno la Mungu hataelewa, na akielewa hatafanyaje? Hataokoka. Kwa hiyo shetani ndio amekuwa anazuia sisi tusisikie nini? Tusisikie neno la Mungu. Na hata kama tukisikia, huyu shetani amekuwa anazuia ili neno lisikie wapi? Ndani yetu, ili Upepo unapokuja ndio unaangusha na kufanya ile mbegu inafanya inasinyaa. Kwamba mtu wa Mungu anaposikia neno la Mungu, Roho Mtakatifu atampa kuelewa neno la Mungu na ataokolewa. Na shetani hataki sisi tulisikie neno la Mungu. Shetani hataki sisi tupate kuokolewa. Kwa hiyo kuna hii njia kusema kwamba, ndio maana mimi huwa mara nyingi natumia hilo neno la kusema kwamba yani kila elimu ambayo inajiinua kinyume cha elimu ya Kristo mimi ninaikataa. Kwa sababu anaweza kusema mtumishi wa Mungu akafundisha vizuri neno la Mungu ambalo kweli ukilisikia unasema kweli huyu ni nani? Huyu ni Mungu. Lakini kuna zile sauti zile za ndani. Ah, Bwana, mbona hakuna mabadiliko yoyote toka nimeokoka? Mbona uchumi wangu sisi tumeambiwa tutabarikiwa sijui mashambani, sijui tutabarikiwa tuingiapo tutokapo. Mbona hakuna matokeo yoyote hilo neno katika maisha yangu? Huyo ni nani? Shetani anakuwa anakunongoneza. Ndio maana hapa Yesu amesema yeye mwenye sikio anafanyaje?
Nasikia.
Alisikie. Kwa hiyo tusikubali kunongonezwa na shetani maneno ambayo yanapinga elimu ya Kristo ili sisi tusipokee baraka ya kimungu. Tusikubali kabisa. Na sisi tusikubali pia kukataa kuwepo, yani mioyo yetu kukua ni yani juu juu, mizizi ile ambayo yani nje nje, unakuwa mtu tusikubali. Ni shetani atakunongoneza, mbona ufanikiwi? Mbona hivi? Mbona? Lakini hapana, tusikubali kabisa. Kama tukikubali neno la Mungu sasa, kama mkikubali na kutii mtakula nini? Mtakula mema ya nchi. Lakini kama mkikataa na kuasi mtafanya mtaangamizwa. Kwa hiyo kumbe tunapokubali na kutii neno la Mungu tunakula mema ya nchi, kwamba tunafaidi hata uzima wa milele. Wapenzi, nimewapa mfano kwamba kuna watu hapo huko wanatumia oxygen kwa gharama, wanalipia pesa, lakini sisi tunakula mema ya nchi kwa hii pumzi ya Mungu ya uhai ya bure. Bwana Yesu asifiwe wapenzi. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi ni kukubali neno la Mungu na kulitii. Sio kukubali tu, tunapolikubali, nimelikubali neno na kutii. Ninapokubali neno la Mungu na kutii, nitaona kabisa kwamba ninaona faida, utukufu, nitaona sasa huo ufalme wa Mungu jinsi utakavyofanya kazi nini ndani ya maisha yangu, ndani ya ndugu zangu. Ndani ya kile ninachofanya utaona kabisa kwamba ufalme wa Mungu utatukuzwa endapo utakubali na kufanyaje na kutii. So siku zote neno la Mungu linasema kabisa kwamba Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Neno la Mungu ni amina na kweli. Yeye Mungu akisema ndiyo, amesema ndiyo. Kama yeye Mungu anasema mwenye masikio na alisikie, yeye amesema. Kwa hiyo kama Mungu amesema mwenye masikio na alisikie neno langu, tunapaswa kulisikia neno la Mungu kwa uaminifu na tunapaswa kuliamini, kutii na kuwa watendaji wa lile neno kamili la Mungu. Kwamba Mungu anasema mnijaribu muone. Kuna vitu vingine tunaweza tukamjaribu Mungu, alafu kupitia neno la Mungu tuone kabisa kwamba je, huyu mpanzi kupitia hii mbegu aliyoipanda, je, itaota? Amesema nimjaribu labda kwa matoleo. Ngoja nimjaribu nione, je, hiyo mbegu ya baraka itaota kwangu? Alafu wewe utaona kama itaota au kama haitaota. Lakini nataka nikwambie mpenzi, kwa sababu siku zote Mungu wetu ni mwaminifu na analiangalia neno lake ili apate kulitimiliza katika maisha yetu. Utakapokuwa mwaminifu kusimama imara na thabiti na neno la Mungu, Mungu atafanya kitu. Mungu atajukumu. Kuna baba mmoja alitoa ushuhuda akamwambia Mungu, akaambia we Mungu, mimi nimekuwa nakutolea na kutolea mara nyingi sadaka zangu, na kutolea na kutolea, lakini sioni chochote ambacho kinanifaidia katika maisha yangu. Bado naona mambo kama ni magumu. Kumbe jamani, baraka sio mpaka uone una hela nyingi. Sio mpaka uone hivyo, hapana. Uzima wa milele ni baraka tosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa, tutabarikiwa. Kuna baraka nyingine za rohoni na kuna baraka nyingine za mwilini. Kuna nyingine utaziona dhahiri, kuna nyingine hizo zinafanyika katika ulimwengu wa roho. Wale ambao wa ulimwengu wa roho wanaelewa. Kuna mambo ambayo Mungu atakufunulia ambao wengine hawawezi kuona. Hizo ni baraka. Naweza nani amekaa hapo, mama Mwaseba na mume wake hapo, na wamelala kitanda hiki kimoja. Bwana Yesu asifiwe mapenzi.
Amen.
Ukashangaa mzee Mwaseba kuna vitu ameonyeshwa lakini mama pale hajaviona. Na asubuhi akamwambia nimeona hiki na hiki na hiki mke wangu.
Na hicho kitu kikawa kikatukia. Hiyo ni baraka Mungu ameachilia. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya familia. Lakini tunataka mara nyingi tuone baraka tukibarikiwa baba magari. Hivi vitu ambavyo ni vyadumu, vinadumu kwa muda mfupi sana. Lakini kuna baraka nyingine za ulimwengu ambazo Mungu hizi ameziachilia kwa watu wake ambao anasema nao. Hizi ambao Mungu anadili na watu wake. Robert, naomba unisomee mstari wa 13.
Sema, na japokuwa imebaki sehemu moja katika sehemu 10 ndani yake, italiwa hii nayo kama mvinje na kama mwaroni, ambayo shina lake limebaki ingawa imekatwa. Kadhalika mbegu takatifu ndiyo shina lake.
Hapana Robert. Marko upo?
Nilikuwa sawa.
Naona hatupo pamoja mpenzi. 4:13.
Tasoma 4:13.
Maana nikasema jamani, niko madhabahuni nimeshapigwa upofu sioni. 13.
Tasoma Marko 4:13. Akawaambia, hamjui mfano huu? Basi mifano yote mtaitambuaje? Endelee.
Endelea mwanangu.
Mpanzi huyo hulipanda neno. Hawa ndio walio kando ya njia ipandwapo neno, nao wakisha kusikia, mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao.
Stop. Umeona? Kwa hiyo shetani nimewambia kwamba anakuja shetani anaondoa lile neno ambalo limepandwa wapi? Limepandwa mioyoni mwetu. Mpanzi anapokuja kupanda ile mbegu, shetani jamani yupo. Shetani anajihudhurisha. Hata hapa sisi tulipo. Unaposoma kitabu cha Ayubu unaona kabisa kwamba watu wa Mungu walipoenda mbele za Bwana, shetani naye si alidhuru, alijihudhurisha. Kwa hiyo hata hapa tunapo neno la Mungu linapoachiliwa, nataka niwaambie wapenzi, shetani yupo. Shetani hapa yupo kwa ajili ya kuondoa lile neno ambalo limepandwa katika moyo wako. Usikubali. Usikubali shetani aondoe neno la Mungu katika moyo wako.
Amen.
Yupo hapa, hatumuoni, lakini yupo hapa, anaweza akawa kwa njia ya mawazo. Ukashangaa tupo hapa katika ibada, lakini unawaza vitu vya ajabu. Yaani tupo hapa lakini wewe unawaza nyumbani. Tupo hapa labda unawaza girlfriend au boyfriend, unawaza maisha ni tight jamani. Unawaza vitu ambavyo huyo ni shetani. Anajaribu kuondoa neno la Mungu ndani yako, anaweka vitu vyake. Ukiondoka hapa, nataka nikwambie hivi, hakuna ambacho kimeingia ndani. Kwa sababu tayari kesha, yani unaanza unaondoka hapa na yale mawazo ya shetani ambayo ameweka, ndio unaondoka naye. Lakini tusimruhusu huyu shetani ambaye anakuja kwa mawazo kutoa mbegu ambayo Mungu ameipanda ndani ya moyo wako leo hii na siku nyingine zozote usikiapo neno la Mungu, usikubali. Kuna wakati anaweza kata mtumishi wa Mungu anafundisha, yakaja mawazo yoyote, mimi huwa naambia kabisa shetani, bwana hebu toka. Yaani namwambia yeye ananong'oneza, mimi namwambia live. Naambia toe mawazo yako mabaya, mjinga wewe. Kwa sababu yeye ni mjinga, ni mpumbavu. Kwa hiyo kama unasikia upo hapa neno la Mungu linasemwa, ni tamu jamani, neno la Mungu ni tamu. Uongo wapenzi? Neno la Mungu tamu linasemwa, afu unaanza kuwaza, kale ka jamaa kamenizingua, sikutegemea yule mshikaji angeniacha. Yule mtu jamani namdai hela zangu hajanilipa mpaka leo, sijui itakuwaje. Nataka nikwambie shetani anakunong'oneza. Mcrash. Mwambie shetani nakukataa, toa mawazo yako.
Amen. Amen.
Mungu yuko pamoja na mimi kupitia hii mbegu Mungu ambaye anaipanda ndani yangu, kila kitu kitaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Robert, endelea mwanangu.
Sema kadhalika na hawa ndio wapandao penye miamba, ambao kwamba wakisha kusikia ile neno mara walipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache. Kisha ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa.
Haleluya. Wale waliopandwa kwenye nini? Kwenye miamba. Yaani neno la Mungu linaweza likahubiriwa, tunakuwa na ile miemko. Amen. Napokea, mnaelewa eh?
Amen.
Yaani hao ni aina ya wale watu wanaokuwa na miemko ile neno likihubiriwa nakwambia ni kama analipokea, nalipokea kwa jina la Yesu, nabarikiwa. Napokea kubarikiwa.
Napokea kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Pokea mume wako, napokea.
Amen.
Sijui, lakini nataka nikwambie, akitoka pale ile si ni miemko. Kikitokea kitu anasahau kama alipokea mume, alipokea kufaulu, alipokea magari, majumba, alipokea fedha, anasahau, anaanza tena kulaumu. Mbona mambo tight? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, tuweni makini sana. Tuweni makini sana. Yaani neno linapotamkwa, tusilipokee kwa miemko ile. Yaani wewe lipokee, liingize ndani. Bwana Yesu asifiwe. Liingize ndani, wewe lipokee. Sema Mungu napokea kwa jina la Yesu, naweka ndani ya vilindi vya moyo wangu. Hilo neno litachipuka tu. Lakini ukilipokea kwa miemko, amen. Hey! Mama mchungaji unaelewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikitokea issue unasahau kama uliwahi kubarikiwa, kama uliwahi kutamkiwa neno la baraka, kama uliwahi kuambiwa kuwa utakuwa kichwa hautakuwa mkia. Ghafla umeshakuwa mkia. Umesahau umeshakuwa mkia. Hapana. Utakumbuka hata kikija kitu cha namna gani. Mimi ni wa juu, si wa chini.
Amen.
Mimi ni kichwa, sio mkia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe pokea neno, liweke ndani.
Amen.
Sio kama waliopandwa kwenye miamba. Bwana Yesu asifiwe. Unafurahia neno kwa muda mfupi, baadaye kitokea adha unasahau, unanyong'onyea. No, hapana. Tusikubali wapenzi. Tuendelee Robert. Weka neno la Mungu ndani.
18 anasema, na hawa ndio wale wapandwao penye miiba, ni watu walisikia ile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, ulisonga ile neno likawa halizai.
Amina. Endelea.
20. Na hawa ndio waliopandwa penye udongo ulio mzuri, na watu walisikiao ile neno na kulipokea na kuzaa matunda, moja 30, moja 60 na moja 100.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Kwa hiyo mimi naamini mimi na wewe ndio wale watu ambao tumepandwa kwenye udongo mzuri, si ndio wapenzi?
Nzuri. Amen.
Au ndio miamba tukitoka hapa tumesahau? Eti tukitoka hapa tumesahau kwamba Mwalimu Nazarena alifundisha nini? Yule alikuwa anatoa ushuhuda wa kule hospitali kwa kaka yake, kwamba kaka yake alikuwa anapumulia mipira. Yaani usikumbuke ushuhuda tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka tupo katika habari za mpanzi ambaye ameipanda mbegu. Sisi ndio mbegu tunatakiwa kufanyaje? Kuota na kuzaa hayo mamia, makumi, maelfu. Bwana Yesu asifiwe wapenzi.
Amen.
Sisi ndio mpanzi wenyewe. Tusikubali kuwa kwenye mamiamba. Kulipokea neno la Mungu kwa muda afu baadaye umelisahau. Ikitokea adha umesahau yote. Umesahau Mungu amekwambia nini. Mungu amesema nitakubariki. Uingiapo na utokapo. Jamani, hebu kuwa na moyo wa ujasiri kwamba kama Mungu amesema, Mungu amesema na neno lake ni amina na kweli, na kwa hakika atalitimiliza katika maisha yangu. Kwa nini huyu Mungu akawa kigeugeu? Kwamba mimi naweza nikakuahidi kitu, hey Abel, naweza nikakuahidi kitu mwanangu na nisifanye. Mimi ni mwanadamu, wewe kwa penzi, nikakuahidi kitu na nisifanye kwako, au nikawa na wewe karibu, kesho nikabadilika. Mimi ni mwanadamu, lakini Mungu wetu hayupo kama mwanadamu.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu, ahadi zake ni amina na kweli. Na kama ahadi zake ni amina na kweli, na sisi ametupanda yeye mwenyewe, sisi ni mbegu yake. Tunatakiwa kuota, tunatakiwa kuwa na matunda kwa ajili ya wengine na hata kuwa ushuhuda kwa ajili ya wengine, na wao wakawa mamoja maelfu wa yale matunda ya mbegu ambayo imetokana na sisi kwa kupandwa na huyu mpanzi ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusikubali kuyumbishwa kwa namna yoyote ile, iwe dhiki, iwe uchi, iwe adha, iwe namna yoyote, usikubali kuyumbishwa kwa namna yoyote ile. Mungu atatenda tu kwa wakati wake ulio mtimilifu. Ukitaka tu kitu unachokitaka hapo Mungu afanye. Nataka nikwambie, uwezo ukabeba mimba miezi mitatu ukazaa, yani hapo hamna kitu kama hicho. Kwa mama tunaelewa, lazima miezi 9 unasota, utatema mate, utatafuna udongo, utafanya nini? Wa mama mnaelewa.
Lakini ikifika wakati mtimilifu, mtoto atazaliwa. Lakini tukitaka kufosi mambo, nimeomba mume leo kesho atokee, nimeomba mke leo, huyo mke kesho atokee, katokea mrembo, Bwana amesema nami. Huyu ndio Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anafanya mambo yake katika nini? Katika utimilifu, ukamilifu wake. Kichwa cha somo kinasemaje? Kama tupo pamoja. Haleluya. Amen. Huyo ndio Mungu. Kwa hiyo tujue kabisa kwamba Mungu anafanya. Hata kama hatafanya leo, kesho atafanya. Mimi siku zote wapenzi nataka niwaambie. Mimi nikiwa mbele ya huyo mwanaume Yesu, yaani huwa anajishaua sana. Yaani ninajishaua. Namwambia Yesu unanipenda mno. Yaani kuliko hata Dr. Birigi anavyonipenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani unanipenda. Kwa sababu kuna wakati mambo yanakuwa ni tight tight, yamebana kweli kweli. Lakini naweza nikamwambia mpenzi wangu na yeye asielewe cha kufanya. Lakini huyu mwanaume Yesu wapenzi, mzuri. Ninapomfuata na kumwendea na kumwambia Bwana, mimi niko nakusubiri mpenzi wangu mwaminifu. Nasubiri unifanyie, baba yangu hujawahi kuniacha. Huyu mwanaume Yesu anafanya mambo ya ajabu. Yaani mpaka kuna ile hali ya kusema namkumbatia namweka hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani sitaki yaani kuna kale kawivu fulani, unaelewa eh? Kuna kale kawivu fulani kale. Cha huyu mwanaume sitaki akae mbali na mimi kwa sababu ananipenda kuliko, ananijali kuliko, ananitunza kuliko, ananitetea kuliko. Yaani laiti tungejua jinsi ambavyo Mungu anatulinda, Mungu anavyotupenda, Mungu ambavyo anatujali na kututhamini. Wapenzi, hatuwezi kuwa miamba.
Amen.
Hatuwezi kuzaa katika miamba au katika mizizi kuwa wazi hivi.
Amen.
Hatuwezi. Tutamzalia Mungu matunda mazuri, tutamzalia Mungu maelfu. Maisha yako yatakuwa ni ushuhuda kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Mungu akikuangalia naye anakufurahia. Kweli huyu nimempanda mimi katika udongo nini? Mzuri. Udongo wenye rutuba. Kweli ninaona hii mbegu imeota. Hii mbegu imekua, imechanua. Hii mbegu inazaa. Ndio jinsi ambavyo Mungu anataka tuzae katika maisha yetu. Kwa hiyo wapenzi, tumuombe Mungu atusaidie sana. Tusimruhusu huyu shetani, yuko chobingo pale, anamsubiri mmoja hapo. Kikaa vibaya na wewe tu. Kwa hiyo tusikubali, tusikubali. Unasema hivyo kwa sababu gani? Wapo mabinti ambao walikuwa wanamtumikia Mungu vizuri, wanamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Akisimama binti, akisimama akiimba, wewe wingu lazima lishuke, utashandarai hapo. Lakini kumbe mpanzi anamgoja, yuko Yesi kapanda kwenye kando, mpanzi anamgoja, ndio yule ndege anangoja aje ale ile mbegu. Kumbe yeye yuko, ndio yale mambo nasema kwamba neno la Mungu limesema, sio mimi. Neno la Mungu limesema hawa ni wale watu wapandwa katika nini? Miamba. Akitoka pale ni kwamba nikitoka madhabahuni hapa, huyu ni mwingine na kuwa kinyonga na pata na vazi nyingine. Ni rahisi sana shetani kuingia na kukuharibu. Kwa hiyo tusikubali, mabinti zangu, vijana, wa mama wenzangu, wa baba, kanisa kwa ujumla, tusikubali huyu shetani aje atoe mbegu ambayo Mungu ameipanda katika udongo mzuri, mbegu ya wokovu ambayo imepandwa katika maisha yetu. Tusikubali wapenzi, tusimame imara, tusimame thabiti, na neno la Mungu limehakikishwa, ni pumzi ya uhai ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunamwangalia Mungu, unampitia chochote, nenda akamwambie Mungu, fungulie hili neno lake, mwambie Mungu umesema 1 2 3 na kupitia neno. Kwa hiyo huyu aliyesema ni fulani, kumbe huyu sio wewe. Mbona haya mambo naona naenda kinyume na tofauti ambavyo nimejifunza kupitia neno lako. Mungu naomba usimame, maana unaliangalia neno lako upate kulitimiliza. Angalia ile neno, timiliza katika maisha yangu. Angalia ile neno, timiliza katika maisha ya watoto wangu. Angalia neno lako Yesu, litimilize katika maisha ya uchumi wa familia yangu, katika huduma, katika kanisa. Mungu ataangalia na Mungu atafanya, kwa sababu yeye ni mwaminifu na wa hakika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi naomba niishie hapo.
Namshukuru Mungu kwa neema ambayo nimeipata siku ya leo. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen.
Naamini hii mbegu ipo katika udongo ulio mzuri wa kupanda magugu hapo.
Amen.
Naamini hakuna shetani ambaye atakwenda kutafuna hiyo mbegu yako.
Amen.
Ninawapenda katika jina la Yesu. Tuendelee kusonga na kumtafuta Mungu kwa uaminifu.
Amen.
Naomba nimshukuru Mungu. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, ninakutukuza sana, ninakuinua juu sana, wewe uliye mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Asante kwa ajili ya ibada ya neno. Asante wewe uliye mpanzi ambaye umetupanda katika udongo wenye rutuba. Tunakushukuru, tunakutukuza, tunakubariki Mungu wa rehema. Tunasema asante katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Baba ukatusaidie, tusiwe tumepandwa katika miamba, katika miba, tusisongosonge kwa namna yoyote ile, bali tusimame imara thabiti kwa neno lako, kwa ajili ya utukufu wa ufalme wako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, ninaamini ya kwamba kila aliye ndani ya nyumba yako hataondoka kama ambavyo ameingia. Yeyote Mungu wa rehema ambaye ana uhitaji wa namna yoyote, Baba, kupitia hili neno la uzima, Mungu utamponya, utampa hitaji la moyo wake, utaganga moyo wake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakushukuru Mfalme, ninakutukuza, ninakubariki katika jina la Yesu Kristo na kwa damu yako ya thamani, mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmeshiba kama nilivyoshiba mimi.
Amina.
Yaani ningekuwa mwanaume ningeota kitambi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ningefanya nini? Ningeota kitambi. Neno la leo. Neno la leo inaonekana ni kitu rahisi kwa sababu tumelizoea kwamba mpanzi alienda kufanya nini? Alienda kupanda. Vingine vikaangukia wapi? Udongo mzuri, vingine kwenye nini? Kwenye miamba. Lakini hebu sikiliza neno hili kwa makini. Sikiliza sana ule udongo mzuri unapoangukia mahali, ile mbegu nzuri inapoangukia mahali pazuri. Jamani, mbegu ile inavyoota inakuwa haina makunyanzi, haina ile wadudu wanaoliwaliwa. Inakuwa mbegu kamili, mbegu yenye nguvu, mbegu yenye mamlaka, mbegu ya ushindi. Anapenya. Mimi nasikiaga wanajeshi makamando wanapita hata hapo. Sasa uwe komando, penya, penya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Huo ndio udongo mzuri.
Amen.
Komando haogopi.
Yes.
Haogopi hata kidogo.
Amen.
Hapa tupo kwenye nini? Mazoezi. Tunakwenda kunolewa. Tutakuwa nini? Makamando.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, mimi nimefurahi sana.
Amen.
Sina la kuongeza. Sina la kufanya nini? La kuongeza.
Akuongeza.
Kwa sababu hapa kila mtu anarudi nyumbani kwake amekuwa komando, hatayumbishwa na jambo lolote, hataonewa na kitu chochote, kwa sababu amekuwa nini? Komando.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtumishi ubarikiwe. Jamani, hebu mshangilieni na vigelegele. Amen.
Amen.
Aise, leo tunarudi nyumbani tukiwa washindi.
Amen.
Tunaanza kutembea kama wanajeshi. Hata wenye miguu mibovu leo tunasimama. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Wakati huu ni wakati mzuri tusimame tushukuru Mungu, alafu tutaita wagonjwa waje mbele. Haleluya. Mimi nimefurahi.
Sana, nimefurahi sana. Oh, haleluya, Yesu mzuri. Yesu ni mzuri. Tuimbe kawimbo kamoja alafu tu. Kawimbo kamoja tu, usinipite Mwokozi. Haya, katika neno hili asipitwe mtu yoyote. Asipitwe mtu yoyote. Haleluya, mwimbaji. We aimbe usinipite Mwokozi. Haleluya. Dakika 5 tu tumepewa. Maana kufika saa 6:30 tumemaliza. Haleluya. Ni wakati, tuko wakati mzuri. Saizi tunapenda, inabidi Mungu wetu asikie. Haleluya. Haleluya.
Yes, hallelujah.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengi.
Panda leo, panda leo, panda Yesu, panda, onekana juu ya watoto wako. Simama mwenyewe, achilia Bwana, achilia neema, achilia uzima, achilia mamlaka, achilia uweza, achilia Yesu, Yesu wa Nazareti, wewe uliye juu, wewe uliye mwaminifu, wewe uliye mwema, tunakuinua kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa Israeli, asante Jehova Shammah, Mungu wa Israeli, Mwokozi wa uzima uliye juu mbinguni. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Ni wewe unayestahili, ni wewe kuabudiwa kwa jina la Yesu Kristo. Jina lako lipewe sifa na utukufu Jehova. Wewe ni Mungu wa neema, Mungu wa uzima uliyetukomboa kwa damu ya uzima, kwa damu ya mwana-kondoo, damu ya uponyaji. Bwana Yesu, asante Baba, katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Amen. Haleluya.
Amen.
Walio wadhaifu waje mbele, waje mbele, ambao anajisikia anaumwa. Mwingine anaumwa kupungukia neno, mwingine anaumwa kwa sababu hajaelewa neno, aje hapa mbele. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati muziki unaendelea, wakati muziki unaendelea taratibu taratibu, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli, walio wadhaifu waje hapa tuombe nao, kwa kuwa Mungu wetu. Waje mzee wa kanisa, wachungaji waje huko mbele.
Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu amni mwa Yesu imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa mwana kondoo imo nguvu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu uponyaye. Baba, gusa, gusa Jehova Shammah, gusa mfalme wa amani, gusa Jehova Nisi, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unaponya, wewe unaponya, ponya kuanzia juu utosi, ponya nguvu za giza zina mamlaka juu yake. Tunang'oa katika jina la Yesu, tunaharibu katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, mfalme wa amani, wewe unaweza katika yote, kwa jina. Asante Baba, unaopitia unamjua Bwana. Baba, tenda miujiza, ukamguse kwa namna tofauti, ukamponye Jehova kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa uzima, mfalme wa amani, Baba simama mwenyewe, achilia neema, uzima juu yake katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba wa uzima, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu uponyaye. Guse mama huyu, guse kwa njia utosini, guse jemedari mwema, guse mfalme wa amani kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa uzima. Baba ukamponye, Baba ukamkake katika jina la Yesu Kristo. Unamjua mapafu yako unayajua, mishipa yako unaijua. Adui mwovu hana mamlaka, tunang'oa, tunaharibu katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme wa amani katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba wa uzima, wewe unayetawala Bwana, wewe unayesema nasi kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa uzima, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, simama mwenyewe juu ya binti huyu, unamjua anachoumba, unamfahamu, unamuua kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, kwa kuwa wewe ni Mungu wa rehema, Mungu wa Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto wa Yesu, moto kateketeze magonjwa yote yakateketee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Huna mamlaka katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, simama mwenyewe Bwana, achilia uzima juu yao, achilia uponyaji juu yao, achilia uzima juu yao kwa jina la Yesu. Yapasakarabu. Mungu wa Israeli, wewe uponyaye, wewe unaigusa, wewe unaweza. Bwana Yesu, waguse kwa jina la Yesu Kristo, waguse kwa jina la Yesu Kristo. Yesu wa Nazareti, karabushanda bakara yabasakarabushanda yakosako yamasi raneterebosaba rabohindarabosa rabosakaraboshanda yamasakarabokoraba kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli, wewe uponyaye kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme wa amani, unastahili kuabudiwa. Karaboshanda, Mwokozi wa uzima, wewe uliye mwema, wewe uliye mwaminifu, Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba, asante Baba. Rudini waje wenye mafungu ya 10. Wakati tunaendelea kuomba, kuimba, wenye mafungu ya 10 waje mbele, waje mafungu ya 10. Wenye shukurani ambao wanataka kumshukuru Mungu waje mbele. Karabushana ya masakarabushana, Mungu wa Israeli, uponyaye Jehova, Bwana wa mabwana, mfalme wa amani. Katika jina la Yesu. Asante Baba uzima, asante Jehova. Tuombe. Baba mtakatifu, Baba uliye juu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe peke yako unastahili. Jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe. Tazama Mwokozi wa uzima, watoto wako wamesimama mbele ya madhabahu hii. Baba uliye mwema, uliyetenda miujiza juu yao, wameona wema wako na fadhili zako. Baba, wamekutolea, wanakutolea hiki kichache, fungu la 10 ili Bwana, ninaomba Mwokozi wa uzima ukawabariki watu hawa, ukawalinde kwenye kazi zao, ukawalinde kwenye biashara zao. Shetani ana mamlaka kunyang'anya. Katika jina la Yesu Kristo tunamharibu yule anaynyang'anya, tunamharibu yule anayechukua katika jina la Yesu Kristo. Bali Mungu simama mwenyewe, achilia juu yao neema, achilia juu yao mafanikio, achilia juu yao uponyaji. Ponya kazi yao, ponya biashara zao. Wewe ni Mungu wa rehema, wewe usiyeshindwa, mfalme wa wafalme. Ninaomba Mwokozi wa uzima, mkono wako ukawe juu yao, ukaambatane nao Baba, usiwache peke yao. Hey Yesu wa Nazareti, utendaye mambo makubwa, achilia juu yao neema hii ikatawale kwenye mawazo, kwenye kazi yao. Yesu wa Nazareti, mtenda miujiza, onekana Baba. Ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, mfalme wa amani, Mungu wetu na Baba yetu, nimeomba na kuamini, amen. Haleluya, haleluya. Wakati ni wakati wa sadaka. Mchungaji, naomba uombe sadaka.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante. Ni wakati huu mwingine tena tumejifunza neno lako, lakini ni ibada tena ya matoleo. Mungu Baba, ninaomba ukahusike mwenyewe. Kila atakayenyosha mkono wake ukambariki, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunajiweka wote mikononi mwako.
Kwa sababu umesema tusije nyumbani mwako mikono mitupu. Watoto wako Mungu wametii. Ninaomba baraka zako zikawe pamoja nao. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen.
Amen. Wimbo wa sadaka. Haleluya.
Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Oh, katikati ya wafalme hakuna mfalme kama wewe. Oh, katikati ya mabwana hakuna Bwana kama wewe. We Bwana kama wewe. E Bwana kama wewe. We Bwana kama wewe. E Bwana kama wewe. E Bwana. We Bwana. E Bwana. We Bwana. E Mfalme. We Mfalme. We Yahweh. We Yahweh. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. We katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. E Mungu kama wewe. E Mungu kama wewe. We Mungu kama wewe. E Mungu kama wewe. Haleluya. Bwana. We Bwana. We Bwana. We Bwana.
Amen, amen. Haleluya. Mimi naamini tumemaliza ibada yetu. Hatujapoteza dakika 5 tu tumepitiliza. Maana saa ngapi? Saa 6:30. Na saa 7 kasoro 25. Haleluya. Ni furaha kwa Bwana. Amen. Tumshangilie Bwana maana unapoondoka. Amen. Amen. Tumefika mwisho wageni.
Wageni mbaki. Wageni mbaki hapo nyuma.
Labda mzee wa kanisa kuna la kusema. Halo? Mzee wa kanisa kuna la kusema. Mama mchungaji. Mbarikiwe na Bwana. Amen.
Bwana. We Bwana. E Bwana. We Bwana. Mfalme.
Naomba vijana tuna tangazo. Vijana tuna matangazo mawili vijana. Naomba tusogee huku vijana. Sana kwa vizuri sana. Mgeni usiondoke,